Bali katika likizo kuna maeneo yanaandaliwa, amakinu tajammui al-atfal, ni maeneo ya kukusanyika watoto, maeneo maalum ya michezo kama vile amakinu al'abil jim, kama vile maeneo ya mazoezi. Kuna gym huko, watoto wanafundishwa sijui football, wengine wanafundishwa basketball, si wengine wanafundishwa mchezo wa nini. Kuna klabu maalum huko ya kuwafunza watoto michezo. Watu huwakusanya watoto wao wakati wa likizo waende huko. Maklabu yana miziki, watu wamevaa uchi, hawa watoto wenyewe, hawa wakufunzi wao, ikhtilat, mchanganyiko, watoto wa kiume wa kike. Lakini mzazi bwege kabisa anasema amekwenda gym, mtoto lazima mazoezi bwana. Hajiona ndio maendeleo, ndio uzungu ule. Haya makumbi na maklabu ya michezo yanaharibu watoto wengi. Bali katika kefu mbalimbali za kompyuta, leo mambo ya internet ni biashara. Watu wamejenga vibanda vyao, wameziweka kompyuta huko, na internet iko sharp kabisa, unaingia unalipa kwa masaa. Wanawatega watu. Kipindi hiki kuna mtoto anabanwa kwao, lakini anatoka anaingia kwenye internet ya kulipia. Vile vibanda vinawasubiria watoto. Hawana haya watu, wala hawajali maudhui ambazo watoto wanaangalia. Kwenye vibanda vya internet utakuta marundo ya watoto wakati wa likizo, wanajimwaga huko kwenye ma internet wakiangalia vitu mbalimbali. Lakini arihlat alfasida ila sahil, misafara, safari za ufisidifu, picnic, watu husafirishwa kwenye mabichi huko, sijui kwenye maeneo gani yenye vitu mbalimbali vya kutizama, bila mipango wala kuchunga.